Asili.
Ukiamini hiko hiko hutaki kingine. Sasa kwa muda mrefu Yanga amefanikiwa wakiwa na watu wanaopenda sana kukimbia pembeni.
Na unasema ndio asili ya Young Africans.
Sasa kwa tafsiri hiyo,
Wakina Maulidi, Caligula, Mrisho Ngassa, Lunyamila, Msuva, walipita kina Julius Mlope na wenyewe.
yes, Msuva, Tuisila, Mrisho Ngassa, umeelewa eh? Wakina Telera, mambo ya namna hiyo. Sasa hiyo imekuwa ni tamaduni, ndio falsafa, ndio uti wa mgongo wa Yanga kusaka matokeo na namna yao ya kucheza. Kwa hiyo kwa msimu uliopita walikuwa na mtu anaitwa Tuisila Kisinda. Almost, yes, almost kwenye magoli aliyofunga na kuhusika kwa assist kama 10 hivi amehusika kwenye ligi.
TK Master.
Kwa maana ya kuassist na kufunga.
Na kufunga.
Ni mtu ambaye alikuwa anawasaidia. Ukiondoa tu kufunga na kuassist, lakini alikuwa ni eneo la kufanya timu fulani iwe dhaifu, timu fulani iwe na pressure. Alikuwa na umbo la Yanga kwenye kucheza kwa ajili ya kuandaa shambulizi. Concentration ya mpinzani huwa inaanza kwa kudeal na Kisinda msimu uliopita, kwa sababu anajua speed yake inawafanya watu wafunguke wengi sana, hata kama atapiga pre-assist baadaye. Sasa mtu alitoka ameingia Jesus Ducapel Moloko.
Jay-Z.
Yes, kwa ugeni wake na the way experience alionayo, hatutegemea awe amechukua muda mrefu sana kwenye kucheza na kuadapt, kwa sababu hata maeneo anayotoka hayatofautiana sana. Lakini ni kwa mtazamo wangu nilivyomtazama, kitu ambacho nimekiona ni kama alikuwa nacho Tuisila mwanzoni. Tuisila mwanzoni alikuwa na uwezo wa kupita mlinzi yoyote, lakini anakimbiza mpaka karibia na kiengo cha bendera, alafu ana cross mpira ndani. Sasa kwa sababu huu mpira umekaribia chaki na upo kwenye speed, analazimika kuufanya usitoke au urushi ndani ya box. Sasa ndani ya box wakati mwingine unakuta wenzake walishawasiliana, aidha kwa kutoka ili wapokee V-pass au aidha kwa kwenda kwa kipa karibia, ila yeye kwa sababu anakimbia zaidi anaupiga kwa ana overkick. Kwa hiyo unakuta una cross unapita juu zaidi ya watu walikuwepo, unaenda hadi upande wa pili unatoka. Au wakati mwingine inakuwa sio hatarishi. Lakini nimeona siku ilivyokuwa inazidi kwenda akaanza kubadilika. Na Mohamed Nabi alipofika Tuisila akawa sio huyo tena. Akawa na uwezo wa kukimbilia ndani, kuandaa space, mlinzi wa kulia apite, amwachia cross au yeye ajiandalie nafasi. Alibadilika, alifunga, kaanza kuassist na hiyo hiyo time wakamnyakua RS Berkane. So ombo lililobaki, Engineer Hersi akawaambia wanayanga anayekuja ni zaidi ya Tuisila. Lakini ukimtazama Ducapel Moloko unaona finishing yake ni kama Tuisila alivyofika.
Yes.
Je, anaweza kubadilika kuwa mchezaji bora zaidi kwenye eneo la finishing? Ili ni swala la muda, tusubiri tuone, lakini kwa wakati uliopo kweli unaona kuna chance nyingi Yanga wanaweza akatengeneza kupitia pembeni, lakini imekuwa si imara kama ambavyo imekuwa zamani. Anatoka walinzi kwa kiasi kichache, lakini kwenye crossing yake haijawa bora sana. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa afanye kazi. Nabi kama aliweza kumtransform Tuisila, basi anaweza kufanya kwa Moloko. Sasa wakati anasubiri hili litokee, inabidi utafute plan pia ya kufanya wakati magoli pia unayatafuta kwenda kwenye ubingwa. Sana nadhani kama kuna eneo la winga wanaweza kumpata wa kulia ambao umeona anahusishwa Dennis Nkane ambao kikachero
Ni chaguo sahihi kwako wewe.
kwa age ya, kwa kiwango hapana, lakini kwa ajili ya kukua na kumtumainia baadaye sina doubt. Ila kama unataka mtu wa kuingia sasa hivi, kuchaji sasa hivi, mzoefu, ana deliver from the spot.